Kuna wakati fulani mimi huwa najiuliza sana kwamba wewe umepewa nafasi mahali fulani ili wahudumie watu, basi unachukua muda mwingi kubishana, rasilimali kidogo zinazowahusu watu haziwafikii, na bado eti unanyosha mkono kwenye msiba kujitambulisha kwa cheo chako. Yaani huna hata hiyo aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kungekuwa na hayo maneno yako kuna like, ningegonga like kwenye comment yako. Serikali yoyote duniani ya kidemokrasia haipati uhalali wake kutoka mahali kokote isipokuwa kwa watu. Lazima serikali hiyo isikilize mwangwi wa watu wanataka nini, wahudumiwe hao watu, na ukishakuwahudumia hao watu usichoke tena kusikiliza malalamiko yao, kwa sababu wao kazi yao ni kutamani wapate kilicho bora zaidi. Ndio mkataba tulionao kwamba sisi tutadeliver service kwenu, tupeni kura. Na ndio maana mwenyekiti wa CCM yuko hapa wa mkoa, ndio mwenye ilani, anataka kuona kwamba changamoto wanazopitia wananchi zinatatuliwa na serikali iliyochaguliwa au iliyoundwa kutokana na Chama cha Mapinduzi.